Hata Kristo
didn't want to get into Jerusalem walking on foot.
hakutaka kufika Yerusalemu akitembea miguu.
He stood outside and he sent in the disciples in.
Alisimama kule nje na akatuma wanafunzi ndani.
He says, "Go and get me a colt,
Enendeni mniletee mwanapunda,
the young one of an ass, which no man has ever ridden before."
yule mtoto wa punda ambaye hakuna mtu ashaikalia.
He didn't even want a second-hand donkey.
Hakutaka punda wa mtumba.
Jesus himself didn't want a second-hand donkey.
Yesu hakutaka punda wa mtumba.
Says, if any man asks you,
Akawaambia mtu yeyote akiwauliza, mwambie
tell them the master has need of it.
Bwana anahitaji.
There is no spirituality
Hakuna ukiroho katika kujaribu kuwa maskini.
in trying to be poor. No.
Hapana.
There is no spirituality in that.
Hakuna kuwa wa kiroho katika hiyo.
It's not nice. It's not nice.
Sio vizuri.
It's not nice that we don't have food on our table.
Sio vizuri ya kwamba hatuna chakula mezani.
We are not asking to be the Bill Gates of this world.
Hatuulizi tuwe Bill Gates wa dunia hii.
No, sir.
Hapana.
But just to have food.
Lakini tuwe na chakula
Just to have a car to get to church early.
na kuwa na gari la kuja kanisani mapema na kuwa na paa juu ya kichwa.
Just to have a roof above your head. If you see anyone that hates that,
Ukiona yeyote ambaye anachukia hayo, huyo mtu ni mchawi.
that person is a witch. That's a witch.
Huyo ni mchawi.
That's a witch.
Huyo ni mchawi.
Can you say amen?
Sema amina.
Yeah.
Kwa nini?
Brother Branham says, may God bless you financially, spiritually, materially, in all things.
Ndugu Branham anasema Mungu awabariki kifedha, kiroho na kimali, mambo yote.
And I'm saying it also in Embu.
Na nasema hapa Embu pia, Mungu awabariki kwa kiafya, kimali, kifedha,
May God bless you health-wise, materially, financially, in all the aspects of your life.
katika kila njia ya maisha yako.
God bless you.
Mungu akubariki. Amen. Amen.
Sit a little.
Keti kidogo.